Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ujio wake katika ulimwengu ulikuwa ni kufanya kazi iliyotumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na ni kazi ambayo aliifanya katika namna zaidi ya moja. Alilingania jamii kurudi katika haki. Kuna wakati alitumia vitendo vilitosha kuifanya jamii irudi katika njia ya sawasawa, na kuna wakati ilimlazimu atumie maneno, na kuna wakati alivinasibisha vyote pamoja ili kuitengeneza jamii iliyokuwa ya sawa. Na ndivyo alivyowalea masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in. Nikumbushe kisa kimoja tu kwa muda tuliokuwa nao ni mfupi. Ile siku ambayo Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko na masahaba msikitini wakisoma na wakifanya darsa zao, mara akatokea bedui akaingia na akawa anakojoa pembezoni. Masahaba wakataka kumvamia kwa tendo analolifanya halifanani na maeneo analolifanya tendo lile. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwazuia mpaka alipomaliza yule bwana, kisha akawaambia mkasafishe. Kitendo kile cha kumzuia sahaba ama kuwazuia masahaba wasimvamie na kumfanyia fujo yule aliyekuwa akichafua yale mazingira, ilikuwa ndiyo sababu iliyompelekea yule bedui kusilimu na kuingia katika dini ya haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alitumia kitendo tu kilimtosha yule bedui kujua kwamba innahu lanabiyun, huyu ni mtume wa kweli. Lakini hata ile siku ambayo mtume anapita sokoni kukagua biashara na bidhaa ambazo jamii inauziwa, akamkuta yule bwana aliyekuwa akiuza mchele unaomeremeta na kung'ara, akimuuliza kuhusiana na biashara yake, ghafla akaingiza mkono wake ndani ya gao la mchele, akagundua kwamba kumbe ule mchele ndani yake uko mchele ulioharibika, una maji. Akamuuliza yule muuzaji, mbona huu umeuficha na nje umeuweka mwingine? Akamwambia, man ghashana falaysa minna. Akamwambia, elewa kwamba hicho unachokifanya hapa ni ghushi, unawaongopea watu. Kwa nini huu wa ndani usingeuweka nje, mtu akajua kwamba huwa mchele ambao una kasoro moja mbili tatu? Akamuelekeza na kumfundisha kwamba man ghashana falaysa minna, mwenye kufanya ghushi katika maisha ambayo tunatafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo sio katika sisi, kwa mujibu wa maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.